Habari za wakati huu mtazamaji, karibu sana. Kama bado huja subscribe unaweza kufanya hivyo hivi sasa, na nikwambie tu tumepokea taarifa ambazo sio njema sana kutoka huko kwenye chanzo chetu muda huu, taarifa ambayo hii ni pigo kubwa sana. Lakini kabla tujaendelea na taarifa hii, naomba nikwambie tu usubscribe, alafu kisha bonyeza alama kengele, itakuja hiyo alama kengele. Baada ya kubonyeza ile button ya subscribe, alafu bonyeza ile na itakufanya wewe uweze kupata taarifa zetu kila mara tunapokuwa tunazipandisha taarifa zetu ndani ya Saduko Media. Yes, na ni kuhusiana na mwanamuziki wa Bongo Flava, mwanamuziki ambaye kwa takriban hivi sasa tunaweza kusema ana miaka 10 kwenye game kama sio 9 ama 8. Alianza muziki mwaka 2011 Aslay, na mpaka hivi sasa yuko kwenye game, lakini kwa muda mrefu Aslay amekuwa yuko kimya sana. Labda nikupitishe kidogo tu kwenye safari yake ya muziki, ameanzia wapi. Na Aslay alijulikana sana kwa wimbo wake Naenda Kusema Kwa Mama, ambapo kwa mara ya kwanza alitoa wimbo huo akiwa solo artist, yani alikuwa mwenyewe tu, na baadaye likatengenezwa kundi Mkubwa na Wanawe pale ikawa ya Moto Band, wakakutana na wasanii wengine kama kina Mbosso, Enoch Bella, Beka Flavour, Aslay, kundi ambalo liliweza kufanya vizuri sana kwenye kitaifa na kimataifa, likawa kundi pendwa sana la muziki wa bendi, lakini ni muziki fani wa Bongo Flava ambao ulikuwa ni muziki mtamu sana. Mashabiki na nini waliweza kufanya tour nyingi kwenda nje ya nchi na kuweza kufanikiwa zaidi kwenye engo hilo, lakini kundi hili lilikuja likavunjika baadaye kutokana na sababu za hapa na pale ambazo mpaka leo hazijawahi kutajwa, lakini sababu binafsi za msanii moja moja kutaka kusimama yeye kama yeye na kuweza kusongesha gurudumu lake la muziki huo wa Bongo Flava. Lakini baada ya kundi hilo kuvunjika kumekuwa na ukimya mwingi kwa baadhi ya wasanii. Baada ya kundi kuvunjika, Aslay aliweza kufanya vizuri sana kwenye muziki kwa kutoa hiti nyingi. Alikuwa na uwezo wa kutoa nyimbo kila wiki na ikahiti, watu wakasikiliza, kila mtaani Aslay, kila kona ni Aslay. Ilikuwa ni kitu kizuri sana kwa sababu ilikuwa ni nyota yake. Mbosso ukaanza ushindani, lakini kukatajwa kuwa na ugomvi ama bifu hapo katikati. Lakini Aslay amekuja kupotea ghafla sana kwenye muziki. Watu wanajiuliza Aslay yuko wapi, anafanya nini? Nilikuwa napita kwenye akaunti yake, Aslay amefuta kabisa picha zote na ameanza kuposti picha mpya za hivi karibuni ambazo ameposti tu picha 4. Lakini muda huu tumeweza kupokea taarifa kuhusiana na ajali ambayo ameweza kuipata maeneo ya Morogoro. Ajali ya gari, alikuwa kwenye gari aina ya V8 akielekea Dodoma, na vyanzo vinasema gari limeweza kupinduka kabisa chini juu, yani chini kukawa juu, yani matairi yakawa juu, na watu wanasema ameweza kuchukuliwa na kupelekwa hospitali, lakini hali yake ikiwa sio nzuri kabisa. Na sisi tunaendelea kufuatilia. Hivyo basi usisahau kusubscribe ili kusudi kuendelea kupata update kila mara tunapokuwa tunazipata, ili na wewe uweze kujua nini ambacho kinaendelea.